Wapendwa, leo hii tunapoongelea kanisa letu na masakramenti, tunapoongelea kanisa na masakramenti, ni kwamba kitu ambacho wanajiuliza, mtu kapokea ubatizo, amebatizwa, anapokea ekaristi, lakini yote katika yote anapokea sakramenti ya kipaimara. Kwa nini wanaodondoka ni wale wale? Kwa nini wanaodondoka ni wale wale? Inamaanisha kuna vitu ambavyo tumevikumbatia. Na nitakuja nimwambie Faza Mkuchu kwamba kabla tujabatiza hapa tuwavue hao watoto nguo tuone mmewafunga nini. Kwa sababu haiwezekani giza na mwanga vikakaa kwa pamoja. Tunatakiwa tuachilie. Kama tumeamua kumfuata Mwenyezi Mungu, tumfuate Mwenyezi Mungu. Kama tumeamua kuishi maisha mengine, tufate maisha mengine. Hawa waliweza kuacha yote. Ibrahimu aliweza kuacha yote, akamfuata Mwenyezi Mungu, na ndio leo tunamuita baba wa imani. Katika somo la pili ndio haya ambayo tunasikiliza, tunaambiwa kwamba tuweze kuachana na yale mambo ya ulimwengu, yale mambo ambayo yanachukua nafasi kubwa kuzidi ya Mwenyezi Mungu.